Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu ama Dr. Mbewa kama nilivyokuwa jina la awali. Nadhani nilitoa sababu ya kubadilisha kwa jina lile kutokana na vibali ambavyo navitumia. Lile jina lilikuwa sio la kwenye vibali vyangu. Kwa hiyo Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Tanzania, Gongo la Mboto. Kwa wale wote ambao wanahitaji kufika ofisini, basi unaweza kufika Gongo la Mboto mwisho, ukanipigia simu na ukafika ofisini kwangu. Basi leo niko hapa kukuletea tena masomo mengine kama ilivyo kawaida ya chaneli hii inatoa masomo ya tiba asilia na tiba mbadala. Basi Dr. Mtitu unaweza ukanipata kwa namba za simu 07 83 73 57 92 ama 07 68 84 34 15. Lakini pia unaweza ukanifuatilia kule Facebook kama Dr. Mtitu Tiba Asili, kuna page kule na pia ipo akaunti yangu ya Facebook. Lakini pia Instagram utanipata hivyo hivyo Dr. Mtitu Tiba Asilia, lakini pia kule TikTok utanipata Dr. Mtitu. Kwa hiyo kote unaweza ukanipata na ukapata ufumbuzi wa tiba mbalimbali ambazo huwa nazielezea kule kwenye peji zote. Lakini pia WhatsApp utanipata kwa namba zangu hizo. Kama utashindwa kuziandika kwa kuzisikia, basi nimekuandikia hapo chini kwenye caption, utaweza kuziona hizo namba kwenye caption hapo utaziona hizo namba ambazo unaweza kupatikana na utanipata kupitia namba hizo. Basi leo Dr. Mtitu nakuletea tena bidhaa nyingine ama dawa nyingine. Dawa hii inakwenda kwenye mivuto. Dawa hii ni mwenda. Mwenda hii ni mafuta, mwenda oil. Haya ni mafuta. Jina lingine unaweza ukaita niagize popote. Utafahamu kwa nini imeitwa niagize popote. Hii ni dawa au haya ni mafuta ambayo yametengenezwa kupitia mwenda. Mwenda, kwa wale ambao wanaofahamu mwenda, basi huu ni mwenda ambapo mafuta haya yametengenezwa kupitia unga au yale mavumba ya mwenda au ule usembe wa mwenda. Basi dawa hii inakwenda kutatua matatizo mbalimbali kwenye mvuto wa mwili wako. Unaweza ukachukua haya mafuta ukaenda kuoga, ukamimina kwenye kizibo na ukaenda kuoga, basi itakwenda kukufungua riziki zako. Lakini pia mafuta haya unaweza ukawa unapaka kila siku unapokwenda kwenye shughuli zako za kufanya kazi. Lakini pia mafuta haya unaweza ukawa unayatumia kwa kufanyia usafi kwenye eneo lako la biashara. Kama wewe ni mfanyabiashara wa Uber au unaendesha bodaboda, unaweza ukaoshea ile chombo yako ya usafiri. Lakini pia hata wewe dereva bajaji yoyote anaweza kutumia mafuta haya. Lakini pia kwa wewe ambaye unafanya kazi saluni, unafanya kazi kwenye duka, unaona biashara kidogo imeyumba, basi unaweza kutumia haya mafuta kwa kusafishia. Ndio maana yameitwa niagize popote. Lakini pia hata kwenye mvuto, dawa hii inaingia kwenye mvuto. Ndio maana na imeitwa niagize popote. Wameita niagize popote kwa sababu inaingia sehemu nyingi. Popote hii inaingia, inategemea na wewe umenuia nini ama umekusudia nini kwenye dawa hiyo. Basi kila kitu kitakwenda kama ulivyokusudia. Wewe ambaye unataka utumie kwenye mvuto wa mapenzi, utachukua haya mafuta, utatumia kuyapakaza kwenye udi na ukachoma, au utatumia haya mafuta kwenye kuchoma tu kwenye kitezo, au la, unaweza ukaandika jina la mhusika ambaye unataka kumuita, ama unataka awe anakusikiliza au anakuwaza. Utaandika jina kwenye karatasi kwa kutumia wino mwekundu. Unaweza kwenda kununua zafarani nyekundu, ukachukua karatasi ukaandika kwa wino mwekundu, then lile karatasi ukalilowesha mafuta haya, alafu ukawa unaliunguza. Unaandika majina matatu ya yule mtu na unachokikusudia, unaliunguza ile karatasi. Unaweza ukaandika fulani bin fulani bin fulani, nataka awe ananikumbuka, nataka awe ananiwaza, nataka awe ananipenda na kunijali. Unachoma lile karatasi ukiwa umelowanisha na mafuta haya ya mwenda. Ndio maana imeitwa niagize popote. Lakini pia haya mafuta ni mvuto wa kila kitu, kuanzia mapenzi, kuanzia pesa, kusafisha nyota, kufungua mwili wako, Kila kitu. Haya mafuta ni mazuri sana. Kama mtu anayefahamu mwenda yenyewe, basi haya mafuta ni mara mbili ya mwenda. Mwenda wenyewe una kazi nyingi, nimeshawahi kuelezea kwenye chaneli zangu humu. Kwa hiyo haya mafuta ni mara mbili zaidi ya mwenda. Kwa wewe ambaye unataka kunifuata ofisini, piga simu kwa namba hizo. Kwa wewe ambaye unataka kutumiwa, haupo Dar es Salaam, upo mbali na mkoa wa Dar es Salaam, piga namba hizo, naweza kukutumia popote kule. Kwa wale ambao wateja wangu wananifahamu, upo nje ya nchi, piga simu au nitafute WhatsApp kama umesave namba yangu, niambie nataka unitumie mafuta ya mwenda, nitakutumia nchi yoyote uliopo. Upo Norway, upo Canada, upo Australia, upo Amerika, kokote South Africa, kokote Kenya, Uganda, sijawasahau wateja wangu wa kule Mombasa na Nairobi, wote mnaweza kutumiwa mafuta ama dawa hii, mafuta ya mwenda, mwenda oil. Shukrani sana kwa wote ambao mnanifuatilia. Tukutane katika masomo yajayo inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki sana.